Amazing performance ya leo, of course, kutoka kwa The Lab pamoja na artist wote walio perform. Tuzungumzie impact ya moja kwa moja ambayo mmeiona nyie kama waandaaji.
Ni impact na engagement ilikuwa nzuri so far. This is our biggest event tangu The Lab imeanza. Tuna collabo na Scope Experience Dar es Salaam, na nafikiri ni mwanzo mzuri kwetu sisi wawili, The Lab na Scope. Kwa hii collabo imeanzisha mwanga mzuri na mapinduzi ya tasnia ya entertainment ya burudani kiujumla. Yeah.
Live and Beyond imefanyika leo, tamasha kubwa sana. Nini kinafuata? Nini kinaendelea baada ya hapa?
Huu ni mwanzo tu, kama mlivyoona leo ilivyokuwa so amazing, and this is the first time ndio take off. Yes, exactly. Hii ndio take off. Tumeanza kwa sababu The Lab na Scope, kabla ya kuanza kufikiria kuanzisha events kama hizi, tulikaa chini tukatafakari, tukafanya utafiti. Kwa hiyo tukajua what is missing in the industry na nini tuwaletee wateja wetu kwenye upande wa burudani. Tulijua nini kina miss, na ndio maana unaona The Lab is not only a band. The Lab ni lidude fulani hivi likubwa linajumuisha stage, visual, screening, lighting, platform, atmosphere. Umeona? Kwa hiyo ukija kwenye show za The Lab pamoja na Scope utapata experience tofauti ambayo hujawahi kuipata, kwa sababu wengi tuliokutana ni ile cream. Tumechaguana na tumechaguliwa kutengeneza utofauti wa burudani zilivyokuwa na tunavyotakiwa kuzipeleka. This is the first event for The Lab and Scope. We call it Live and Beyond. Kwa hiyo there is more to come, good and beyond.
Nimesikia pia kuna mwendelezo, kama sijakosea utaniweka sawa. Kila mwisho wa mwezi Live and Beyond itakuwa inapigwa.
Ni kweli, huu ni mwanzo. Hapa ni kama tume introduce ni nini tunachofikiria, ni nini tulichokiona kwenye tasnia ya burudani, ambayo hii sasa ni kama teaser. Sasa ni main event, lakini tunaichukulia ni kama onja onja kwa zile event zetu za kila mwezi ambazo tunafikiria kwenda kuzifanya mwaka huu wa 2022.
Asante sana Twaba.
Yes, nashukuru Epic, you excellent, na tuko pamoja. Let's keep it going.